Kwa muda mrefu idara ya polisi imelaumiwa kwa kutoa huduma zisizoridhisha, visa vya ufisadi vilivyokithiri katika idara hiyo na mauaji ya kiholela miongoni mwa maafisa wa polisi ni baadhi tu ya visa ambavyo vimekuwa hulka inayowakera wengi. Hata hivyo, mwenyekiti wa mamlaka ya kusimamia huduma za polisi nchini Macharia Njeru amesema mamlaka hiyo imo mbioni kuandaa sera za kuongoza utaratibu wa kushughulikia malalamishi ya mara kwa mara dhidi ya polisi.
We are not out to harass the police and make their work very difficult. We have no interest of doing that. We will make sure that the police who are discharging their responsibilities well, they are protected and they are recognized.
Kwenye kikao na wakuu wa shirika la Standard Group, Macharia amewahakikishia wananchi kwamba katika kipindi kifupi kijacho afisi yake itaanza kufanya uchunguzi na kuhakikisha kwamba polisi wanatekeleza wajibu wao ipasavyo, huku akihakikishia maafisa wa polisi kwamba halmashauri hiyo itatekeleza wajibu wake kwa njia ya haki. Kwa upande wake, naibu mwenyekiti na ambaye pia ni afisa mkuu mtendaji wa shirika la Standard Group Paul Melly ametoa wito kwa mamlaka hiyo kuangazia masaibu ya maafisa wa polisi, hasa makazi yao na mahitaji mengine muhimu ili kuwawezesha kufanya kazi katika mazingira mema.
It is of great disappointment for us as a country and a government that we have not allocated sufficient resources to provide decent housing for the police force. If you look at the housing and their living condition, you would wonder whether they are the same people we call upon on a day-to-day basis to protect the country.
Amesema kuna haja ya serikali aidha kuwekeza pakubwa katika idara za usalama ili kuhakikishia wananchi usalama wa kutosha. Mamlaka hiyo inatarajiwa kuhakikisha kuwa maafisa wa polisi wanaowajibika katika kutekeleza majukumu yao. Halmashauri hiyo itapokea na kushughulikia malalamishi kutoka kwa umma na maafisa wa polisi. Victoria Amunga, KTN Leo.